Mi naitwa Timothy na mada ya kwanza ni AU. AU, kitu ya kwanza mnafaa kujua politics ni interest, na interest ya Raila inakuwaga hapa kwa ODM, na hiyo ODM inamtengenezea pesa mingi sana. Kwa hivyo take this to the bank. 2027 lazima Raila asimame na mimi nitampea kura yangu 2027. Okay, ni sawa. 2027 lazima Raila akuwe kwa ballot. Ukasirike ufanye nini? Juu hiyo ndio shamba yake. Mada ya pili. Mada ya pili ilikuwa about we Nuru kaa hapo.
Mtu ameanza tu kuongea na hata haijachukua second.
Mr. Speaker, asante sana. Niko na swali kwa memba, kwa sababu sisi tunajua 20 hii 2025 mwezi wa pili tarehe 25 ndio mapresident wanapiga kura. Tarehe 26 baba atakuwa ametangazwa, amekula kiapo kama president wa AU. 2027 ile muda ya baba itakuwa imeisha. Je, katiba ya huko inaruhusu baba ajiuzulu akuja asimame? Atufafanulie hapo.
Wacha nifafanua hapo Mr. Member Nuru Okanga. Raila tu ile kitu alikuwa anataka hii mambo ya AU ni kuzunguka tu akicampaign na hataki kushinda. Trust you me, 2020 hata areas anaenda anawaambia wacha nizunguke, msinipee kura zenu. I think mliona ile kitu ilihappen huko South Africa. There is a lady aliuliza swali tu mzuri, kama abduction inaendelea kwa nchi yako, tutakuaminiaje na hii Afrika? Hiyo swali bado haijapatikania jibu. Wacha niingie kwa mada ya pili. Mada ya pili ni about the fake police officers wenye wako na uniform. Mimi naongea kama mtu hapa Nairobi amehangaika. Kila shimo ya mtu iheshimiwe. Kila kazi ya mtu iheshimiwe, either ni fake. Nikienda nipate wewe unatupa kadi tatu tao, una make pesa yako, mi nitaheshimu hiyo shimo, sitaingililia. Kwa hivyo about police officers wenye ni fake, hiyo wacha tu, hiyo mi siongelelei, siingililiangi hustle za mtu juu tulivotia hustler na kila hustle iheshimiwe.
Wewe ni polisi.
Mr. One Hour, Mr. One Hour utaongea yako.
Swali, Mr. Speaker.
Ah, sitaki swali yako, nimekataa. Si kwani sina ruhusa ya kuobject hiyo swali?
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye uko floor anaambia members ati kila mtu aheshimu kazi ya mwingine, na bila kuficha, Mr. Speaker, ukimwangalia hata longi yake venye amevaa, ni ukweli, kila mtu aheshimu kazi ya mwingine. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sijakuuliza swali.
Haya, number two. Number two, number two.